Nawaomba madiwani mtusimamie kwenye ukusanyaji wa mapato. Kuna baadhi ya kata zimeshuka sana kutokana na malengo yao ambayo walijiwekea kwa mwaka jana. Kuna kata ya Sange, Rubanda, Nguruguru na Ruswisi. Kata hizi zina mazao ya biashara, lakini hatuoni manufaa yake, lakini hatuoni ukusanyaji. Tuna mipango ambayo tumeiweka. Kuna teknolojia ambayo itatumika huku kuweka kamera na containers ambazo zitakuwa zinakusanya mapato pamoja na vipimo mbalimbali vya mizani na vingine. Tumejiwekea malengo. Tutanunua hivyo vifaa. Lakini kwa sababu nyinyi ni wananchi, ni watu ambao mnaishi na wananchi kule, tunaomba muelekeze kwamba halmashauri yetu inahitaji fedha ili iweze kutekeleza miradi ambayo tunajipangia tukiwa ndani ya halmashauri.
Nipongeze kwamba halmashauri ya wilaya ya Ileje tumeweza kuvuka malengo ya makisio yetu ambayo ilikuwa 1.8, lakini tukafika bilioni 2 na pointi. Kwa hiyo ni jambo jema, tunashukuru. Lakini tumefanya maeneo ambayo tunakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana fedha zinapigwa. Tumejipanga kununua kamera maeneo mawili, eneo la mgodi wa Kiwela Coal Mine ambako tuna makaa ya mawe, tutaweka kontena moja, tutaweka mtu ambaye atakuwepo pale masaa 24, lakini akikusanya taarifa na mapato, lakini tunakuja kupima na ile kamera vimekwenda sawa ama vimekwenda tofauti. Na eneo ambalo tumetilia shaka lingine ni eneo la Ruswisi ambalo kama tulivyozungumza maeneo haya mengine ambayo tunaamini ni maeneo ya vyanzo vya mapato, lakini ukija kwenye uhalisia, kwenye taarifa na makusanyo, tunaona vitu tofauti. Sasa ili kudhibiti, napo tutaweka container ambayo itakuwa kama kibanda cha walinzi, lakini tutafunga kamera ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Eneo la makaa ya mawe, na bahati nzuri tuna mwakilishi wa katibu tawala mkoa. Mimi niombe utusaidie, pamoja kwamba na sisi tutapeleka tena taarifa, lakini utusaidie. Tuna makaa ya mawe, tumebahatika kupata wateja ambao wanatoka nchi ya Uganda ambao wao wamejipanga kukusanya makaa ya mawe malori 20, na ambayo hayo malori 20 wanataka yaje mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo ukienda kwa mwezi, kama tutakuwa nao kwa miezi mitatu mingapi, manake sisi tunaweza kwenda hatua kubwa zaidi ya ukusanyaji wa mapato. Lakini changamoto tunayoipata ni kwamba ofisi za madini ambazo pia ili wasafirishe yale makaa ya mawe lazima wawe na kibali cha usafirishaji wa madini, na kibali cha usafirishaji wa madini kinatoka mkoani, na wale wa mkoani ofisi zao ziko Mkwajuni kule wilaya ya Songwe. Sasa wanapofanya miamala ya kulipia wao wakiwa site kule Stamico, wanalipa, wanakaa siku zaidi ya 5. Yule wa aliyeko mkoani kule Mkwajuni anasema yeye bado hajaona ile miamala ya malipo. Kwa hiyo wanalazimika kuendelea kukaa pale, ambayo ukiangalia gari likikaa zaidi ya siku 5, manake ni hasara kwa mteja aliye kodi gari, lakini pia ni hasara kwa sababu muda huo aliokaa angekuwa ameenda amerudi, lakini gharama za pale anapokaa anapozitumia muda ambao angekuwa ameenda amerudi tayari ni hasara. Lakini pia inaleta chuki, inaonekana kwamba sasa hicho kituo sio kituo rafiki cha kuendelea kuja kupata makaa ya mawe. Sasa ombi letu, ofisi ya madini kama ina watumishi zaidi ya mmoja, tuombe mkoa mtusaidie, mmojawapo atoke kule Mkwajuni aende site, kwa sababu kule mtandao upo, wanafanya miamala kama imelipa leo na yule yuko pale na mwenyewe ataona itatiki, safari itaanza siku hiyo hiyo ama siku ya kesho, kitu ambacho wateja wale hawezi kutukimbia. Chonde chonde, tuombe sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.